Ukweli tutasema, ukasirike, uumwe, ufanye nini, tutawajali, tutawawekea comment, tutawaongelesha, tutawasema hii jamaa amepiga look hapo, anajiita Pastor Show, amepiga look hapo na pesa ya wanawake ambao wanafanya kazi Saudi Arabia, amepiga look hapa na pesa wanawake wanafanya kazi Gulf, amepiga look hapo kwa pesa ya wanawake ambao wiko nchi tofauti tofauti, kama wako Europe, kama wako Canada, kama wako wapi, kwa sababu ya kufanya loyalty test ya family mzima. Huyu akifanyanga loyalty test anaanza na wazee, anafuatilia mama yake, anafuatilia nyanya yake, anafuatilia ndugu yake, the whole society analeta pamoja, amefanyia loyalty test. The whole kijiji analeta pamoja, amefanyia loyalty test. Anaitanga Pastor Show. Yeye anafanyanga loyalty test ya kijiji mzima, analipanga kijiji mzima. Na these people wanajua kutoa vitimbi, these people wanajua kutoa movie, these people wanajua kutoa afro cinema. Afadhali KBC, NTV, Citizen, hakunanga haja kuandika watu wengine kuja kuact. Lipanga haja jamaa tu act nyinyi movie, wanawapea nyinyi una shoot. Kwa sababu wanajua kwa kama huyu Afro nini Pastor Show. Family mzima, yani kijiji mzima yote yeye. Kesi inaendanga hapa hapa hapa, anafuatiliwa huyu, anafuatiliwa huyu, anafuatiliwa huyu, anafuatiliwa huyu, anafuatiliwa. Ukizunguza ni kijiji mzima zote, hii kesi imewapata. Kijiji kizima zote hii loyalty test imewanyorosha. Kijiji mzima zote hii loyalty test imewashika. Je, swali tunauliza, kijiji mzima zote hii loyalty test imewashika, kwani ilikuwa ni loyalty test ilikuwa ni kijiji mzima au loyalty test ilikuwa ni watu wawili au watu watatu? Hmm? Pila hiyo loyalty test inaweza kuwa kama imeenda sana, ikiwa ni mtu ameshikwa bibi, mtu na bwana yake. Ya pili ule mtu alikuwa na cheat nayo, ya tatu mtu alikuwa na cheat nayo. Loyalty test inaendea hapo. Kwa nini alicheat na huyu na hivyo hivyo? Ishe. Inafaa iende watu watatu, lakini kijiji mzima imeingizwa kwa loyalty test. Kijiji mzima mpaka muingize harusi inafanywa lini? Imeingizwa mpaka mtoto si ya nani, sijui mtoto ya nani, sijui wala nikatia 1960, sijui wala nikatia 1930, sijui wala nikatia 1990. Vitu kama haya. Anaitwa Pastor Show. Hmm? Kamera amenunua kubwa kubwa, light amenunua kubwa kubwa, wanatembea na magari, wanatembea na kamera nyingi, wanapiga look na pesa wanawake wa Gulf. Wanawake wa Gulf, pesa yenu ndio hii watu napiga nao look. Pesa yenu ndio hii watu nakaa hivi. Nyinyi unakaa huko huko. Saa ingine unaosha mzee huko. Saa ingine unaosha nyanya mzee huko. Saa ingine unatukanwa huko na Waarabu. Lakini wewe unatuma pesa yako. Pastor Show anafanya nao look hivi. Pastor Show anang'ara nao hivi. Pastor Show anakula hivi. Hakuna kitambi mbele na nyuma. Na nyinyi bado una support. Unawaambia hizi vitu ni script, watcheni tu kwa furaha zenyu. Watcheni tu kwa raha zenyu. Watcheni tu kwa shida zenyu. Watcheni tu kwa stress zenyu. Watcheni tu kwa tabu zenyu. Lakini usitume pesa, lakini nyinyi bado usiki. Tuko na FBI wetu, tuko na DCI wetu ambao anaitwa Watchdog. Jamaa mwenyewe amejitolea kuletea nyinyi proof, amejitolea kuletea nyinyi ukweli kwa ground. Hakuna mtu anamlipa, hakuna mtu anamtuma, yeye mwenyewe amejituma kama human beings. Yeye mwenyewe amejituma kama amesikia wanawake wanalalamika, wanaibiwa. Yeye mwenyewe amejituma kama binadamu ili asaidie wanawake wasiibiwe, kutuma pesa zao ambao jasho zao umetokea. Lakini waja wanawake nafanya kazi Gulf warudi Kenya, ndio utajua Kenya iko na shida. Unajua huko Saudi Arabia, hata kama mwarabu yako umepata mwarabu mbaya au mwarabu mzuri, najua chakula unapata, wanakulanga kuku. Unajua chakula iko nyingi Saudi Arabia.